Kuna mambo fulani muhimu Yesu alikuwa alielezea wanafunzi wake kuhusu Roho Mtakatifu. Yohana 14 kuanzia 16. Kuanzia 15 anasema kwamba kama mnanipenda mtazishika amri zangu, nami nitamwomba Baba naye atawapa msaidizi mwingine akae nanyi milele. Tunaona ya kwamba Roho Mtakatifu anatambulika kama msaidizi. Ni msaidizi wetu kama Wakristo. Ni msaidizi wetu kama watoto wa Mungu. Ako hapa duniani kutusaidia na kutuongoza. Maandiko matakatifu yanaendelea kusema ya kwamba 17, huyo ndiye Roho wa kweli ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea kwa sababu haumuoni wala haumjui. Maana katika ulimwengu kuna roho tofauti ambayo inawaongoza watu wale ambao wamemkataa Yesu. Hii ina maana ya kwamba wale wana wa Mungu wanaongozwa na Roho wa Mungu. Watu wa dunia hawawezi mpokea Roho wa Mungu kwa maana ya nini? Hawajampokea Yesu Kristo. Maana tunaona katika maandiko kwamba kuna njia mbili tu za kuweza kumpokea Yesu Kristo. Matendo 2:38 nasema hivi, Petro akawajibu, tubuni mkabatizwe kila mmoja wenu kwa jina la Yesu Kristo ili mpate kusamehewa dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Hii inatuambia kwamba ulimwengu hawawezi pokea Roho Mtakatifu. Kwa nini? Jambo la kwanza, hawajatubu dhambi zao. La pili, hawajabatizwa kwa jina la Yesu Kristo. Ina maana ya kwamba Roho Mtakatifu anawakujia wale ambao wameshampokea Yesu kupitia imani.